Saa 11 jioni Uswahilini, mitaa ya Tandale ilikuwa na harakati za kawaida, wauzaji mboga wakipanga mafungu yao vyema, watoto wakicheza mpira wa plastiki katikati ya barabara. Kwenye kona ya baa ndogo, sauti za mziki wa taarab na kelele za watu waliokuwa wakinywa zilijaa hewani. Baraka, mwanaume mwenye moyo wa huruma na anayejulikana kama Msamaria mwema mtaani, alikuwa akirudi nyumbani baada ya kumaliza kazi ya kuchomelea mageti. Ghafla alisikia kelele za mwanamke zikilia kwa uchungu, "We usinipige tena, kwa jina la Mungu leo sikubali." Kelele hizo zilitoka nyumba moja fupi yenye paa la bati lililochakaa. Baraka aliharakisha kwenda pale, moyo wake ukimwambia kuna dhulma. Alipofika, aliona mwanaume akimvuta mke wake kwa nguvu, mkono mmoja ukiwa na panga na mwingine ukimpiga kofi. Majirani walikuwa wanatazama kutoka mbali, wakihofia kuingilia. Baraka hakuweza kuvumilia, alikimbia akisema kwa sauti ya mamlaka, "Acha bwana, mwanamke si wa kupigwa namna hii, sio vizuri, acha." Lakini hakujua kwamba kuanzia dakika hiyo maisha yake yalikuwa kwenye mshale wa mwisho, yakihesabiwa kwa sekunde chache za kumalizika. Mwanaume aliyeitwa Kasim aligeuka na macho ya hasira, uso wake ukiwa na mishipa iliyochuruzika kwa ghadhabu. "Wewe ni nani kuingilia mambo yangu? Huyu ni mke wangu," alibwatuka akimkazia macho Baraka. Mwanamke alishika tumbo lake akiomboleza kwa maumivu. Baraka alipumua kwa kina akijaribu kuwa mtulivu. "Kasim, hakuna haki ya kumpiga hivi. Wacha tuongee kama wanaume wenye akili." Watu wachache walikuwa wamekusanyika kushuhudia kisa hicho, wengine wakibishana, "Huyu Baraka anajitakia balaa, huyo Kasim ni mjeuri, huyo jamani kichaa mjue, oho." Lakini Baraka hakusikia hayo, akiwa hajui kwamba siku hiyo ilikuwa ni mwisho wa maisha yake. Kasim alitupilia mbali maneno ya Baraka, ghadhabu zikimzidi. Alimgeukia mkewe akisema, "Huyu ndiye mwanaume unayeficha siri zako naye? Ndiyo maana hukomi kunijibu." Akainua panga tayari kumkata mkewe. Baraka aliruka kwa haraka akamshika Kasim kwa nguvu kumzuilia. Panga ikaanguka, lakini Kasim akazidiwa na hasira, akageuka sasa akilenga kumpiga Baraka ngumi kali. Ugomvi ukaendelea, watu wakitazama bila kusaidia. Mwanamke akalia, "Baraka, tafadhali usijiumize kwa ajili yangu." Lakini Baraka, mwanaume wa imani na moyo wa kusaidia, alijua angeweza kufa kuliko kuona damu ya mwanamke ikimwagika. Mtafaruku ulionekana kupoa kidogo baada ya majirani wengine wawili kujaribu kumtuliza Kasim, lakini mwanaume huyo alikuwa kama kichaa. Alivunja chupa ya bia iliyokuwa pembeni na kuinyanyua juu. "Leo mtu mmoja lazima atoke roho," alilia kwa hasira. Baraka alisimama mbele ya mwanamke huyo kama kizuizi, akisimama mbele na kumwacha nyuma yake. Hofu ilijaa moyoni, lakini hakuwa tayari kurudi nyuma. Kelele ziliendelea, watu wakiita polisi, wengine wakipiga simu za dharura. Katika sekunde chache, kilichokuwa ugomvi wa kifamilia kilibadilika kuwa vita vya kuokoa maisha. Kasim alimshika Baraka shingoni, wakaanza kusukumana hadi barabarani karibu na soko dogo. Mkulima aliyekuwa akiuza nyanya alipoteza kikapu chake baada ya mapambano kupita. Mwanamke alilia kwa sauti, "Msamehe Baraka tafadhali." Lakini kabla hajakamilisha maneno, Kasim aliweka mikono yake kwenye mfuko, akatoa kitu kilichong'aa, kisu kikali kilichochongoka. "Leo nitaonesha mimi ni mwanaume wa aina gani," alibwatuka kwa sauti ya kutisha. Watu waliokuwepo walishituka, wengine wakaanza kukimbia kwa woga. Baraka akahisi hali hii inaweza kumgharimu maisha, lakini moyo wake wa huruma ulimzuia kuondoka. Mapambano yalikuwa makali, Baraka akijaribu kumshawishi Kasim aweke chini kisu. "Bwana, unahitaji kupumua, hebu tuongee. Hii si njia ya kutatua tatizo." Lakini maneno hayakufika. Kwa ghafla, Kasim akamrukia kwa kasi na kumdunga Baraka bega la kushoto. Baraka alipiga kelele kwa maumivu, lakini akabaki amemfunika mwanamke huyo asiweze kuguswa. Damu ikaanza kumchuruzika kwenye shati lake la kazi lililochakaa. "Baraka, tafadhali toka hapa," mwanamke alilia kwa hofu, machozi yakitiririka mashavuni mwake. Lakini Msamaria huyu mwema aliapa moyoni mwake, bora nife mimi kuliko auliwe mama huyu. Watu walipoona damu ikimwagika, wengine waliokuwa mbali walikimbia kujaribu kusaidia. Mzee mmoja alisikika akisema, "Huyu kijana hatoki hai kama polisi hawatafika haraka." Baraka akiwa amejeruhiwa bado alisimama imara. Alimwangalia Kasim machoni kwa upole usio na mfano. "Ndugu yangu, Mungu anakuona, tafadhali usiongeze dhambi hii."
Maneno hayo yalimgusa baadhi ya mashuhuda waliokuwa wakilia pembeni, lakini hayakumgusa Kasim ambaye alionekana kupoteza utu wake. Polisi walichelewa kufika, na kwa muda huo Kasim aliendelea kumsukuma Baraka, akiapa kumuua kwa kumwingilia katika ndoa yake. Mwanamke alijaribu kumshika Kasim nyuma, lakini alimsukuma chini akaanguka vibaya. Katika sekunde moja ya taharuki, Kasim alinyanyua kisu tena kwa nguvu kubwa, akilenga tumbo la Baraka. Hapo Baraka alijua hii inaweza kuwa pumzi yake ya mwisho. Lakini hakusogea, alibaki pale akimfunika mwanamke kama ngao ya mwisho ya maisha yake. Kisu kilipoingia kwa nguvu tumboni mwa Baraka, kelele za vilio zilisikika kila kona ya soko. Baraka alipiga kelele ndogo kisha akasujudu taratibu chini, uso wake ukiwa umejaa uchungu lakini pia amani fulani. Alijua alifanya alichoweza kuokoa roho ya mwingine. Watu waliokuwa wamejificha walijitokeza wakajaribu kumshika Kasim, wakipiga kelele, "Umemuua Msamaria mwema, muuaji wewe!" Mwanamke alilia kwa uchungu, akimshika Baraka mikononi, damu ikimwagika barabarani, akisema, "Kwa nini umefanya hivi? Yeye hakustahili." Dakika chache baadaye, polisi waliwasili wakamkamata Kasim, lakini uharibifu ulikuwa tayari umekamilika. Baraka akiwa amekosa nguvu, alipumua kwa shida akimwangalia mwanamke yule. Kwa sauti dhaifu alisema, "Nimekusaidia na kuomba usirudi tena kwenye mateso." Macho yake yakafumba taratibu, watu wakilia huku wakishuhudia kifo cha mwanaume ambaye hakutafuta ugomvi, bali alisimama kwa ujasiri kuokoa maisha ya mwingine. Na pale Uswahilini, jioni hiyo ikawa kumbukumbu ya maumivu kwa kila mtu aliyeshuhudia kwamba mara nyingine wema unaweza kulipwa kwa damu. Tandale iliamka na habari mbaya iliyovunja nyoyo za watu. Baraka ameuawa kwa kumsaidia mwanamke asife mikononi mwa mumewe. Habari ilienea kama moto wa nyika. Mitaa yote ilijaa simanzi, watu wakizungumza kwa huzuni, huku wengine wakisema Baraka hakuwa na kosa, ila dunia hii haina haki. Asubuhi iliyojaa ukimya wa majonzi, mwili wa Baraka ulipelekwa chumba cha kuhifadhi maiti. Mama yake mzazi, Mama Swaumu, alipofika hospitalini, machozi hayakukoma kumtoka. Alianguka chini akilia kwa sauti, "Mwanangu alikuwa msaada wa kila mtu, mbona Mungu amemchukua hivi mapema? Hakuwa na hatia." Mwanamke aliyesababisha kisa hicho, jina lake Hidaya, alikuwa ameketi kona ya hospitali akitetemeka, macho mekundu kwa kulia. Alijilaumu kimoyomoyo, kwa nini nilimruhusu aingilie? Mimi ndiyo chanzo cha kifo chake. Kasimu alikamatwa akiwa bado na damu kwenye mikono yake. Alipofikishwa kituo cha polisi, bado alikuwa anabwatuka. "Alistahili kufa. Aliniingilia kwenye mambo yangu." Maneno yake yalivunja nyoyo za wale waliomsikia. Mashahidi wa tukio walipiga simu redio za mitaani, wakisimulia jinsi Baraka alivyosimama mbele ya kisu ili kumlinda mwanamke asiuawe. Wakazi walilia wakisema, jamii imepoteza mtu mwema, jasiri, aliyejitoa kwa wengine. Hidaya kwa huzuni kubwa alipelekwa kutoa ushahidi wake. Macho yake hayakuacha kutoa machozi alipowaeleza polisi, "Baraka hakuwa na kosa, alijitolea kwa ajili yangu. Ningependa angekuwa hai leo." Siku ya mazishi ilipowadia, umati mkubwa ulikusanyika. Wanaume na wanawake, vijana kwa wazee, walijaa kuaga shujaa wa mtaa. Waombolezaji walipiga kelele za huzuni, wengine wakishangilia ujasiri wa Baraka kwa machozi. Mama Saumu alishikilia jeneza akilia kwa uchungu. "Baraka alikuwa msaada wangu wa pekee. Dunia imemla mwanangu kwa wema wake. Mungu nichukue na mimi." Maneno yake yalifanya wengi walie kwa uchungu zaidi. Wakati huo, Hidaya alijitokeza mbele ya umati akisema, "Naapa maisha yangu yatakuwa ya heshima kwa Baraka. Nitamkumbuka daima." Lakini wengi walimkazia macho ya hukumu, wakimlaumu kimoyomoyo, ingawa walijua kosa kubwa lilikuwa la Kasim. Kesi ya mauaji ya Baraka ilianza rasmi wiki chache baada ya mazishi. Kila siku ya kesi ilijaza watu ndani ya mahakama ya wilaya. Waandishi wa habari walihudhuria na kila ushuhuda ulipigwa makofi ya hasira na vilio vya huzuni. Hidaya alisimama kizimbani akielezea tukio lote, sauti yake ikitetemeka. "Alisimama mbele yangu akinikinga na kisu. Hakuwa na sababu ya kufa. Alijitoa kwa ajili yangu." Wakati huo Kasim aliyevaa sare ya mahabusu alitabasamu kwa dharau. Maneno yake yalikuwa kama sumu. "Mwanaume mwenzangu asingilie ndoa yangu, asingekufa, sema tu aliniletea shobo, hakujua kuwa mimi ni namba ngapi, fala huyo." Maneno hayo yalileta makelele ya ghadhabu ndani ya ukumbi wa mahakama, watu wakilaani unyama wake.
Wakati kesi ikiendelea, maisha ya familia ya Baraka yalikuwa magumu. Baraka alikuwa tegemeo la nyumbani. Dada zake wadogo walikuwa hawana ada ya shule, mama yake akijikokota kuuza mboga mboga sokoni akilia kila siku. Kila siku watu walikusanyika kumfariji Mama Saumu wakisema, "Tutakusaidia dada yetu." Lakini hakuna msaada ulioweza kufuta maumivu ya kumpoteza Baraka. Mtaa mzima ulionekana kugubikwa na huzuni. Kesi ilipokaribia tamati, upande wa mashtaka ulileta ushahidi wote: mashuhuda, picha za damu zilizomwagika, ripoti ya polisi. Hakimu alisoma ushahidi kwa makini, sauti ya msaidizi wa mahakama ikisoma, "Marehemu Baraka aliingilia ugomvi kumsaidia Hidaya. Alijeruhiwa mara tatu, jeraha la mwisho lilimchoma moyo na kumuua papo hapo." Hii ilileta vilio vilivyoenea ukumbini. Hata baadhi ya polisi waliokuwa kazini walifuta machozi kimya kimya. Walishuhudia wema wa mtu uliolipwa kwa ukatili wa mwanadamu mwenzake. Wakati huo Kasim alianza kuonyesha ishara za majuto. Alisimama kizimbani siku moja akilia kimya kimya, lakini macho ya watu yalikuwa mazito ya hasira, hawakumsamehe. Alisema, "Nilihisi wivu, nilikuwa kipofu kwa hasira, lakini sikujua mtu kama Baraka angenikabili kwa ujasiri. Sasa naumia kila siku." Lakini maneno yake hayakufuta maumivu, hayakurudisha uhai wa shujaa huyo. Hidaya alipomwona Kasim akijaribu kuomba msamaha, alikemea, "Samahani zako hazina maana, ulimuua mtu mwema zaidi yako." Hukumu ilipotolewa, mahakama ilijaa ukimya mzito. Hakimu alisema kwa sauti thabiti, "Mahakama hii inakuhukumu kifungo cha maisha jela kwa kosa la mauaji ya makusudi." Mara tu maneno hayo yalipoanguka, kulisikika vilio na makofi kutoka kwa watu waliokuwa wakisubiri haki. Mama Saumu alishika msaafu wake akisema, "Asante Mungu kwa haki, ingawa mwanangu hatarudi tena." Hidaya alilia akimshika Mama Saumu mkono kwa majonzi makubwa. Lakini moyoni mwa watu wote walijua hata hukumu hiyo haingeweza kurudisha uhai wa Baraka, mtu ambaye alijitoa kwa ajili ya roho nyingine. Baada ya hukumu, jina la Baraka likawa gumzo la mtaa. Kila sehemu watu walizungumza ujasiri wake. Waliandika jina lake kwenye ukuta wa soko pale alipouawa, Baraka shujaa wa Tandale. Hidaya alianza kuishi maisha mapya ya toba. Alijitolea kusaidia wanawake waliokuwa wakipitia ukatili wa kifamilia. Kila alipoongea alisema kwa sauti ya huzuni, "Najua jinsi ilivyo kuishi na maumivu, mtu mmoja alikufa kwa ajili yangu." Mama Saumu alijikokota, akilelewa kwa michango ya watu wenye huruma waliothamini ujasiri wa mwanawe. Lakini kila usiku alilala akilia, akimkumbuka Baraka, akimwona kwenye ndoto akimwambia, "Mama, nilifanya kilichokuwa sahihi." Miaka 2 baadaye, kumbukumbu ya Baraka bado ilikuwa hai. Kila mwaka watu wa Tandale walikusanyika mahali alipouawa wakifanya maombi na kuimba nyimbo za kumsifu shujaa huyo mwema. Walisema kwa sauti moja, Baraka alikufa ili kuokoa maisha ya mtu. Dunia haikusahau. Hidaya alihudhuria kila mwaka, akipeleka maua na kupiga magoti, akilia kimya kimya, akiahidi kutokaa kimya kila mwanamke anapopigwa na kuteswa. Lakini hadithi hii ilibaki kama fundisho kubwa, kwamba kuna wema unaogharimu maisha na kuna mashujaa wa kweli ambao majina yao hayawezi kufutwa na muda. Baraka alikufa, lakini roho yake iliishi mioyoni mwa watu wote aliowagusa. Miaka 3 baada ya kifo cha Baraka, jina lake lilikuwa limeenea hata nje ya Tandale. Mashirika yasiyo ya kiserikali yaliyopinga ukatili wa kijinsia yalitumia kisa chake kama mfano wa ujasiri na kujitolea. Kila semina walipoongea kuhusu ulinzi wa haki za wanawake, walitaja Baraka, shujaa aliyetoa uhai wake kuokoa mwanamke. Mama Saumu alikuwa bado anaishi katika nyumba ndogo ya kupangisha, akilelewa na michango ya watu wenye moyo wa huruma. Kila anapopita sokoni, watu walisimama wakimpa heshima, wakisema, "Huyu ndiye mama wa shujaa." Lakini moyoni mwake majeraha ya kumpoteza mwana pekee hayakuwahi kupona. Hidaya aliyebaki hai kwa sababu ya Baraka aligeuza maisha yake kabisa. Alianzisha kikundi cha wanawake kilichoitwa Wema ni Baraka, kikiwasaidia wanawake waliokuwa wakipitia manyanyaso ya kifamilia. Kila mara aliwaambia wanachama wapya, "Usiogope kuondoka kwenye mateso. Nilipona kwa sababu mtu mmoja alitoa uhai wake kwa ajili yangu." Lakini kila usiku alipolala, ndoto za Baraka zikimlinda zilimjia tena na tena. Ndoto hizo ziliwasha moto wa toba moyoni mwake, moto wa kuhakikisha kifo cha Baraka hakikuwa cha bure. Wakati huo, Kasimu alibaki gerezani akihudumia kifungo cha maisha. Alianza kubadilika taratibu.
Kila siku alipoamka akakumbuka sura ya Baraka akimzuia kumdunga mkewe, alijawa na hatia isiyo na kifani. Aliandika barua nyingi za msamaha kwa Mama Saumu na Hidaya, akilia kwa maneno aliyoandika: "Nilikuwa mnyama siku hiyo, nilimuua mtu mwema zaidi yangu. Naomba mnione kama mzazi anayejuta." Barua hizo hazikumrudishia uhuru wala kusamehewa kirahisi, lakini zilikuwa ishara kwamba majuto yake yalikuwa ya kweli. Kila mwaka siku ya kumbukumbu ya kifo cha Baraka, watu walijaa sokoni pale alipouawa, wakiweka mishumaa na maua. Vijana waliokuwa wakikua walielezwa hadithi yake, wakifunzwa thamani ya kusimama kwa haki bila kuogopa. Mama Saumu, ingawa alibaki na maumivu, alianza kuishi kwa matumaini mapya. Alijua mwanawe hakuwa ameondoka bure, alibaki kuwa mfano wa upendo na ujasiri. Machozi yake yalipungua kidogo kila mara alipowaona vijana wakiahidi kuwa na moyo wa kusaidiana. Hidaya alipiga goti karibu na Mama Saumu siku hiyo, akamshika mkono akisema kwa sauti ya kutetemeka, "Mama, roho ya Baraka imenibadilisha mimi na dunia. Sitawahi kumruhusu mtu mwingine apitie mateso niliyopitia." Miaka 5 baada ya kifo cha Baraka, serikali ya jiji la Dar es Salaam ilitoa heshima ya kipekee. Barabara moja ilipewa jina Mtaa wa Baraka Shujaa. Sherehe hiyo ilijaza watu, viongozi wa dini, wanasiasa na raia wa kawaida waliokuja kumwenzi. Mama Saumu alisimama mbele ya umati akiwa amevaa kitenge cha heshima, machozi yakimtiririka. Alisema kwa sauti ya maumivu lakini yenye fahari, "Mwanangu alikufa ili kulinda mtu mwingine. Leo dunia inamkumbuka kama shujaa na moyo wake bado unaishi kati yetu. Wema wake ni alama kwetu, mwenye akili na ajifunze."
Asante sana kwa kufuatilia hadithi hii. Niandikie ulichojifunza kwenye komenti. Usisahau kulike na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bye bye.